بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usuli Thalatha cha Sheikh Muhammad bin Abdul Al-Wahhab rahimahullah taala, na tuko katika kuangalia katika darsa ambayo tumeanza kuisoma jana aliposema Al-Hanifia millatu Ibrahim. Hii tumeangalia jana mpaka tukafika hapa maana ya ibada, tukasema atadhallul hiya tadhallul lillahi wa mahabbatu wa ta'dhiman bifili awamirihi wa jitinabi nawahihi ala alwajhi alladhi jaat bihi shara'ihi. Tuliachia hapo tukasema ama almafhumu alkhasun lilibada, ama mafuhumu yale yalikuwa hasa katika ibada, yani tafsiluha, upambanuzi wake. Hapa ndio tulipoachia jana insha Allah taala. Kasema anasi qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah taala, al-ibadatu ni ismu jami'in likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Al-ibada, ibada ni ismu jami'an, ni jina ambalo limekusanya likulli, kwa kila ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, kile ambacho Allah anakipenda na anakiridhia, min al-aqwali, katika maneno, wal a'mali, na vitendo, aldhahira vya dhahiri, walbatina na vya batini vya ndani. Manake dhahiri vinavyoonekana, manake albatini havionekani, hapo itikadi katika moyo hiyo. Kal khawfi, kama hofu, wal khashia, na kuwa na khashia ni woga vile vile huo kwa jamii ya hofu, watawakul, na kutegemea, wasalatu wazakati, na sala na zaka, wasiyami, na funga, wa ghairi dhalik, na yasiyokuwa hayo, min sharai lislam, katika mambo yaliyopo katika sheria za Kiislamu. Kwa hiyo ibada ni ismu jami'un, ni jina ambalo limekusana likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mal, katika maneno na vitendo, aldhahira wal batina, vilivyokuwa dhahiri na vilivyokuwa vilivyojificha vya ndani, manake havidhihiriki, lakini ndani ya moyo vipo hivyo. Nasema kal khawfi, kama hofu. Hofu wana hofu kunidhihirisha, wal khashia, vile vile khashia. Khashia ni katika kuogopa, kumuogopa, kuogopa Allah. Hivi vyote vinatakiwa kwa ajili ya Allah tuviwe hivi, kwa sababu zote ni ibada ya khaufu wal khashia watawakkul, na kutegemea, wasalat na sala, zote ni jamii ya ibada hivyo, ambavyo vinaonekana vingine havionekani, wazakati wasiyam wa ghairi dhalika, na yasiokuwa hayo min sharai alislam. Pia kauluhu mukhlisan lahu din, yani mwenye kumtakasia yeye Allah hii dini. Anasema al-ikhlasu huwa at-tanqiyatu, ni kusafisha, yani kukifanya kitu kiwe safi kabisa, hakina doa la aina yoyote lile. Walmuradu bihi, na makusudio kwa jambo hilo hapa, an yaksuda almar'u biibadatihi, akusudie huyu mja kwa ile ibada yake anayoifanya, akusudie wajha Allahi, uso wa Allah azza wa jalla, au yeye anafanya kwa sababu ya kutaka uso wa Allah azza wa jalla, kumkusudia Allah azza wa jalla. Walusul ila dari karamatihi, na anakusudia kutaka kufika katika nyumba ya utukufu wake Allah mwenyewe tabaraka taala, bihaithu la ya'budu ma'ahu ghairahu, kwa hali ambayo yeye hamwabudu pamoja na yeye Allah mwingine yoyote yule, hamwabudu mwingine yoyote pamoja na Allah, akamfanya na yeye anamshirikia, anashirikiana na Allah katika ibada. Hii ndo maana ya ikhlas, mukhlisun ndo ikhlasi, maana yake tanqiya tu ni kusafisha ile amali. Kwa hiyo unamwabudu yeye, la yaabudu ma'ahu ghairahu, asimwabudu pamoja na yeye yoyote asiyokuwa yeye Allah, la malikan, sio malaika, Muqarraban, wenye kukurubishwa kwa Allah huko, wala nabiyan mursalan, wala mtume ambaye aliyetumwa kwa waja. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, thumma auhaina ilaika, kisha tukaleta wahai sisi kwako wewe Muhammadi, anittabi'i millata Ibrahima hanifa, ya kwamba fata mila ya Ibrahimu ambayo ilikuwa hanifa, maana yake iliwachana na mila nyingine zote za kishirki na nyingine zote, ikafata mila moja ya tauhidi, kumpokesha Allah tabaraka wa taala peke yake. Wama kana minal mushrikina, wala hakuwa yeye katika wenye washirikina, wenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, hakuwa hivyo. Surati An-Nahl ya 123. Waqala Allah ta'ala, vile vile na amesema Allah ta'ala, waman yarghabu an millati Ibrahima, na nani ambaye anaichukia mila ya Ibrahim, yani mwenendo wake anakuchukia, hakuna illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule mtu ambaye nafsi yake imekuwa katika upumbavu, katika safihi, yani upumbavu kabisa nafsi yake, ndio anaweza kuchukia, maana yake hana anachokielewa maskini. Allah anasema waqad istafainahu, na hakika sisi tumemchagua huyo Ibrahim fi dunya, katika dunia, wa innahu fil akhirati, na hakika yake huyo Ibrahim wa akhira huko, la mina salihina, yeye ni katika watu wema ambao watapata neema za Allah tabaraka taala. Kumbusha idh qala, wakati ule aliposema, lahu rabbuhu, aliposema kumwambia yeye Mola wake, yani kasema Mola yani au Mola wake kumwambia Ibrahim, alimwambia aslim, yani jisalimishe, slim. Qal, akasema aslamtu li rabbil alamin, nimejisalimisha mimi kwa Bwana wa ulimwengu wote. Wawasa biha Ibrahim banihi, wawasa biha, na akalihusia tamko hilo hilo Ibrahimu banihi, kuwahusia watoto wake. Wa Yaqubu, na Yaqubu, ya bunayya, akasema enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakumud-dina, hakika Allah amekuchagulieni nyinyi dini, fala tamutunna, basi musife musife musife, illa wa antum muslimun, isipokuwa mufe na hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Mkifa basi mule mufe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu, na maana yake wenyewe wenye kujisalimisha kwa Allah kwa kukubali sheria zake, kujisalimisha katika makatazo, kuyakataa, kuepuka makatazo yake. Sura Al-Baqara ya 130 mpaka ya 32. Qauluhu, kauli yake aliposema vile vile, wa bidhalika ay bil hanifiyya, yani kwa huu hanifia huu, wa hiya ibadatullahi mukhlisan lahu din, na ni kumwabudu Allah alikumtakasia yeye Allah dini. Amara Allahu jamia nasi, Allah amewaamrisha watu wote, kawaamrisha hivyo wawe na hanifia, wawe katika hali ya kumwabudu Allah, wasimshirikishe na chochote kile. Ndicho Allah alichoamrisha watu hicho. Amara Allahu jamia nasi, ndio amewaamrisha watu, amewaamrisha Allah watu wote. Wa khalaqahum laha, na amewaumba hawa watu kwa sababu ya hiyo hiyo hanifia hiyo. Kwa sababu hiyo waje kumwabudu yeye Allah, wasimshirikishe na chochote kile, wasikiabudie na chochote kile pamoja na yeye Allah tabaraka wa taala. Hii ndio hali ambayo ndio Allah amewaumba, ndio hanifia, kawaumba kwa sababu hizo. Kwa hiyo Allah ndo ameumba kwa sababu hiyo, kama qala Allahu taala, kama alivyosema mwenyewe Allah taala, wama arsalna min qablik, na wala hatujampeleka sisi kabla yako ya Muhammadi, min rasuli, mtume yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tukimpeleka tunampelekea watu, tunamfunulia wahai kwake yeye, tunampelekea wahai yeye, annahu la ilaha illa ana, kwamba hakika yake hali ilivyo, la ilaha, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki, illa ana, isipokuwa mimi, fa'buduni, basi niabuduni mimi. Kila mtume Allah anamtuma hivyo kwamba waambie watu wake kwamba la ilaha illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sura Al-Anbiya aya 25. Wabayyana Allahu azza wa jalla fi kitabihi, na amebainisha Allah azza wa jalla katika kitabu chake, anna al-khalqa innama khuliqu lihadha, Kwamba viumbe wameumbwa kwa sababu hii. Faqala ta'ala, akasema Allah ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba mimi majini na binadamu isipokuwa nimewaumba wao liya'buduni, ili waje kunipwekesha mimi, ay yuwahiduni. Liya'buduni maana yake yuwahiduni. Surati Dhariyat aya 56. Qauluhu, kauli yake aliposema yuwahidun, yani at-tauhid, yani tauhidi, anakusudia tauhidi, min maana al-ibada, ni katika maana za ibada. Wa illa faqad sabaka dhalika maana al-ibada, na kama si hivyo basi imeshatangulia kwa hilo maana ya ibada nini. Wala ayi shay'in tutlaqu wa an, najua kila kitu chochote kilinaachiwa hilo, wa annaha, na hakika yake aamu min mujarradi tauhid, nalo hii ni aamu kuliko mujarradi wa tauhid, limeenea zaidi ya ibada, kwamba Allah atakiwa aabudiwe yeye peke yake, asishirikishwe na kitu chochote kingine kile. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa, tutaja kuendelea bado maelezo yanaendelea, tutakuja kumalizia katika darsa hii katika mlango huu tuliosoma kesho insha Allah taala, katika mlango huu Hanifia, Hanifia insha Allah katika darsa ijayo, ima kesho au wakati wote tukufanyia sahali ya Allah, tutakuja kumaliza. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin,